My besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's the first time to click to this video, please, you know what we do. Please like the video first of all, give it a thumbs up and also subscribe. And after subscribe, don't forget to turn on the notification bell. Haki, nyi mnaninyima like kwa nini? Please, before click to, well, ukisha watch hii video to few seconds, make sure na like. Najua mnanipenda and najua my fans wenye wananipenda pia hawezi kosa kunilike. So guys, wacha tuingie straight kwa video yetu ya leo. So guys, hii online iko na mambo, ile pressure iko online, zile matusi ziko online, yani mtu anatafuta chenye chochote anaweza fanya ndio aweze kuku bring down. Why all this hate jameni? Mbona tunatesa mtoto wa wenyewe? Obinna anajituma, Obinna anafanya kila kitu ku make sure watoto wake, familia yake wako sawa, wanakula, wanalala, nyumba wanalipa and all that. Biashara zake zinaenda vizuri, but mtu tu anajitokeza kule and kukuja pale kwa TikTok. This guy is a TikToker, anaitwa Chesoni. Anaandika a very long, long, long message. Hata sijui haifai kuwa inaitwa message, inafaa kutafutiwa tu jina yake peke yake cause it's a total nonsense, total lie, total sijui what what, matusi nini. Yani this guy akona the audacity ya kusema that Obinna amewekwa, ile gari ya Obinna, the Range, haikuwa ya Obinna. And sasa mambo, anasema mambo ilianza kulipuka hii time Obinna alitoa the song Forever with Dem wa Facebook. That's when Mumama alikuwa alipressure the guy, that is Obinna, akampressure sana cause ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa online, hit the song and all that. Ati sasa sisi ndo tuli, okay, the lady ndo ali cause all this, okay, ndo alifanya Obinna asimamishe the weekly show. Hmm? Kwani Obinna ni mtoto? Kitu ya kwanza. Obinna si mtoto, Obinna ni mtu mzima, ni mtu anajielewa, ni mtu anajifanyia kazi zake, anachapa kazi zake vizuri. So mnataka kumaanisha that Obinna amewekwa at to the point that hawezi lipa rent? Guys, sisi tunaona, sisi ni mafans tunaonanga mbali sana. Unaweza kuwa pale but huoni anything. But mi kuna kitu nasemanga. Au watu huongea negative about Obinna or Dem wa Facebook, they are haters and they are just there kuangalia au watu wakienda chini. That is their goal or that is their happiness. Furaha yao ni kuona watu wote wakianguka, wakirudi chini and all that. But they will never see that. We are there for them. Tuta fight na wao. But the good thing is Obinna, Dem wa Facebook, they don't focus on what people are saying online. Unaweza post kitu kama hiyo and then utaona Obinna tu amekuja pale chini amecheka. 'Cause hataki tu madramas ya, si ati aonangi, anaonanga kila kitu. Nawezi niambia huyu jamaa alikuwa peke yake. So kuna kakikundi tu kanajitengenezanga kama haters. Wanapangana, leo huyu jamaa tumwamulie. Leo huyu msichana huyu demu wa Facebook tumwamulie. But guys, chenye unaona hiyo kitu ambayo unaombeanga rafiki yako or maybe jirani yako kimkujia, akitamkujia kitakurudia wewe mwenyewe, itakurudia. So me, by the way, that letter imenikasirisha sana and mnajua that is it a few months ago hiyo story ya mama pia ilikuwa imetokea tokea, Obinna akiambiwa, oh, arudishe gari, oh, and the lady akajitokeza pale akasema ni kweli Obinna alitoroka na gari yake. Guys, but Obinna na Dem wa Facebook tuko hapa, tutawasupport. Hatutakubali mtu aanze kuongea vitu mbaya kukuhusu. Na mjue guys, kuna watu tu watasupport the guy, wako wengi wanamsupport.
Kuna kuanga tu na two, anaitangwaje? Kuna mtu wa positivity na kuna mtu wa negative. Obviously kuna watu wake wenye anamsupport, anamwambia ni kweli, umesema ukweli, na sisi hapa tunasema no. First of all, Obinna hajakatwa mikono, Obinna hujifanyia kazi, kulelea familia yake. Ushaisikia mtu wao mmoja wa familia akilalamika about it? No. So who are you unatokea kule kusema that Obinna amewekwa, mara hiyo gari kwa yake? Ni mumama alifanya weekly show isimamishwe. Inamaanisha unajua mingi kuliko yeye mwenyewe vile anajijua. Guys, hata sitaki niendelee. I think nimechemka zaidi. So tell me what you think down there. Do you think that hizo accusations zote ni za kweli? Because for me it's a no, nimekataa, si za kweli, si za kweli. I know Obinna ni very hard working guy. Hapendange mchezo na kazi. So tell me what you think down there. Subscribe, like and also share this video. Fikia watu wengine. Na kama bado huja subscribe, please subscribe. We are to 6K subscribers. So tupatane guys.